Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Tundu Lissu ameendelea kufanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari nje na ndani ya Tanzania, na moja ambalo amegusia ni kuhusiana na Mwabukusi kuwa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia, na amekana na kusema kwamba Mwabukusi sio mwanachama wa Chadema ila ni mwanaharakati tu ambaye wamekutana na watu mtandaoni wakaamua kutengeneza kitu kinaitwa Sauti ya Watanzania. Na huyu hapa Mheshimiwa Tundu Lissu katika moja ya mahojiano aliyofanya hivi karibuni. Mimi naitwa Lawrence Raphael. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter.
Kulikuwa na story kuhusiana na Mheshimiwa Mawakili Boniface Mwabukusi, vile vile walikuwa wanapiga kelele wakisema wao wako wamejitenga na nyinyi, wameanzisha vuguvugu lao la nadhani ni Sauti la Mwananchi. Ndio taarifa hizo ziliweza kutokea. Ndio.
Kwanza si sahihi kusema kwamba nilipokamatwa na polisi Karatu wakati naelekea Ngorongoro, chama hakikupiga kelele. Chama walitoa kauli siku ile ile, na bahati nzuri kwa sababu ya kelele na nini, sikulala mahabusu. Lakini chama kilitoa kauli siku hiyo hiyo. Kwa hiyo hicho anachokisema sio sahihi kabisa. Pili, kuhusiana na hawa uliowasema kina Mwabukusi na Sauti ya Watanzania, Mwabukusi sio mwanachama wa Chadema. Sauti ya Watanzania, mimi na marafiki wengi sana mle, wengi sana. Kuna watu mle najua ni wanachama wa Chadema, lakini Sauti ya Watanzania sio tawi la Chadema, sio kundi la wanachadema, ni kundi la Watanzania ambao wanafanya mijadala mtandaoni. Wako dunia nzima, wako Canada, wengine wako Marekani, wako Uingereza, wengine Tanzania, wengine. Sasa kama kuna maamuzi wanafanya, hayo ni maamuzi ya kwao. Sisi kama chama hatuwezi tukafungwa na maamuzi ya watu ambao wengine sio wanachama wetu, wengine wengine tunafahamu ni wana CCM. Unaelewa? Hawa si wanachama wetu. Hatuwezi sisi tunawajibika kwa wanachama wetu kwa lolote ile tunalolifanya. Sauti ya Watanzania, hatuwezi tukawajibika kwa Sauti ya Watanzania, hasa kwa mambo ambayo tunaamini hatujashirikishwa sawa sawa. Unanifahamu? Ukiitisha mikutano ya hadhara au maandamano, halafu uje utuambie kwamba tushiriki, wakati unayapanga hukutushirikisha, wakati unaamua kwamba kutakuwa na mikutano ya hadhara au maandamano hukutuambia, mmesha yatangaza ndio unatuambia, unategemea tukubali tu. Sio sawa sawa. Na nafikiri hiyo sintofahamu ilianzia hapo. Na mimi sikushiriki moja kwa moja kwenye huo mjadala, lakini viongozi wangu wa chama ambao walishiriki wanasema sisi tunaambiwa tuchukue, tuwajibike kwa vitu ambavyo hatukuviamua kama chama, tutafanyaje? Mikutano imeandaliwa na watu wengine, halafu wanatuambia hivi, sisi ndio tupeleke barua ya taarifa kwa polisi. Tukipeleka sisi barua polisi, ile sio Sauti ya Watanzania tena, inakuwa ni ya Chadema. Kwa sababu Sauti ya Watanzania sio taasisi, sio shirika, hawana address, hawana membership, hawana katiba, hawana uongozi, hawana akaunti, ni kundi la watu wamekutana online. Tukichukua maamuzi yao tukayafanya yetu, likaharibika jambo. Na nchi kama ile kuna mambo mabaya sana yamefanyika kwenye mikutano ya hadhara. Si mikutano ya hadhara, tumepigwa mabomu, watu wameuawa kwenye mikutano yetu ya hadhara. Watu wameuawa kwenye maandamano tuliyoyaandaa siku za nyuma. Unatuambia tu assume hiyo risk ya jambo ambalo hatujashirikishwa sawa sawa.
Tukikubali halafu likatokea la kutokea, tunakuja kuonekanaje? Tunakuja kuonekanaje? Mtakuja kusema hivi, nyie mnao niuliza maswali haya, mtakuja kusema hivi, Lissu, wewe na ujanja wako wote na wanasheria wako wote, umekubalije kuchukua wajibu wa jambo la watu ambao sio wanachama wenu? Unaelewa? Hawana taasisi, hamwajui majority of them. Si mtatuona washenzi? Sasa kwa tumechukua maamuzi tuliochukua, kwa sababu tunawajibika kwa sisi tunawajibika kisheria vile vile. Kwa sio kwamba hatuungi mkono habari ya katiba mpya, hapana. Mimi na wenzangu na mwenyekiti na viongozi wengine, miezi mingapi ambayo tumekuwa barabarani tukizungumza habari ya katiba mpya, kwenye mikutano ya hadhara kila mahali. Kwa hiyo tunachotaka